Rais, Wizara ya Katiba na Sheria kwa nyakati tatu tofauti ilipokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwamba tuwe na mpango wa kutoa elimu ya sheria kwa wananchi na kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi. Sisi kama wizara tulipokea maelekezo hayo kwa unyenyekevu na utii mkubwa, ndipo tukaja na mpango huu wa Mama Samia Legal Aid Campaign. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkakati huu ni muhimu sana ambao unatekeleza maono ya Mheshimiwa Rais. Mkakati huu una malengo ya kuongeza uelewa wa sheria, uelewa wa haki za binadamu kwa wananchi wote, hususani wanawake, watoto na makundi maalum. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkakati huu una lengo la kuimarisha huduma za ushauri na msaada wa kisheria kwa wananchi, hasa wanyonge, hasa wale wanaotoka kwenye maeneo ya pembezoni. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkakati huu una lengo la kumfikia kila Mtanzania ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kampeni hii, Mheshimiwa Makamu wa Rais, inapita kila mkoa na Ruvuma ni mkoa wa 4. Inapita kila wilaya, kila kata, kila kitongoji, kila mtaa. Pia inapita katika taasisi mbalimbali zikiwemo taasisi za elimu. Pia tunakwenda katika maeneo ya vizuizi ikiwemo mahabusu na magereza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mpaka hivi sasa kampeni hii imeshapita mkoa wa Dodoma, mkoa wa Manyara, mkoa wa Shinyanga na hivi sasa tuko mkoa wa Ruvuma. Katika hiyo mikoa mitatu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumeshapita halmashauri 21, kata 210 na vijiji 525. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na maono na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, mkakati huu pia unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, hususani katika ibara ya 118 ibara ndogo A, ibara ya 119 na ibara ya 120 ambayo inasisitiza kutoa elimu ya sheria na msaada wa kisheria kwa wananchi. Inasisitiza kutatua changamoto za kisheria na migogoro ya kisheria, lakini pia inasisitiza ukuzaji wa demokrasia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kampeni hii tayari imeshatatua migogoro 2325 na imeshawafikia wananchi zaidi ya 5,000 katika maeneo yote ambayo tumepita. Muhimu zaidi, wale walioko mahabusu nao wamenufaika na kampeni hii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kupitia kampeni hii wananchi wameweza kuandika wosia, wananchi wameweza kutatuliwa migogoro yao mbalimbali, lakini muhimu zaidi, kampeni hii imeleta haki, usawa, amani na maendeleo kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akiagiza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hivi karibuni tumemshuhudia Rais wa awamu ya 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, akipokea taarifa ya Tume ya Haki Jinai ambayo aliiasisi na kuiunda yeye mwenyewe. Taarifa hiyo imesisitiza haki iende kwa wananchi, na kampeni hii, Mheshimiwa Makamu wa Rais, inafikisha haki kwa wananchi. Naomba nitoe angalau wito kwa Watanzania. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kwenye ibara ya 18, inatoa uhuru kwa wananchi wote kuweza kutoa maoni yao na kuweza kujieleza.
Hivi karibuni tumeshuhudia, Mheshimiwa Makamu wa Rais, baadhi ya Watanzania wasiotutakia mema wanatumia uhuru huo na haki hiyo ya kikatiba katika kutoa lugha zisizokuwa za staa, lugha za fedheha na lugha za matusi kwa viongozi wetu wa kitaifa. Tunawasihi sana tutumie haki zetu za kikatiba na kisheria katika kutoa maoni yenye kujenga na sio kutoa lugha za matusi kwa viongozi wetu.